Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu, najua unajua kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea pale bungeni mjini Dodoma, na kuna hoja nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa na wabunge mbalimbali wa CCM, Chadema na wengineo. Lakini kubwa zaidi ambalo limejiri ni mbunge pale ambapo mbunge wa Singida Magharibi anaitwa Elibariki Kingu aliposimama na kuwasilisha bungeni azimio la kumpongeza Rais John Magufuli kwa hatua alizochukua juu ya zao la korosho, huku mbunge wa Arusha mjini anaitwa Godbless Lema akisema anachokifanya Kingu ni kuomba uwaziri. Unashanielewa vizuri? Yaani Kingu yeye kasimama kalitoa azimio lake la kumpongeza Rais Magufuli kwa hatua alizochukua kwenye swala la korosho. Lakini Lema akaona hao unatutania wewe, unachotaka wewe ni uwaziri wewe. Hiyo unapongeza pongeza hapa, unachotaka wewe ni uwaziri. Kingu akitoa azimio lake alisema kwa muda mrefu bei ya mazao yanayotumika na serikali kama mazao ya kimkakati yamekuwa yakilalamikiwa na wakulima kutokana na bei yake kuwa chini mara kwa mara. Anasema kutokana na hilo wakulima wamekuwa wakilalamikia serikali yao wakitaka ichukue hatua za haraka ili kunusuru zao kama hayo ya korosho na mengineo. Kingu anasema wafanyabiashara wasio waaminifu wamekuwa wakitoa visingizio mbalimbali ili kutafuta njia ya kuwadhulumu wananchi wanyonge wa Tanzania kwa kigezo cha bei ya soko la dunia. Nachukua nafasi hii kumpongeza Rais John Magufuli kwa kubaini ujanja na dhuluma hiyo kwa wakulima na kuja na suluhisho la kudumu na kuwakomboa wakulima maskini wa nchi hii. Kingu anasikika anasema mbali ya kubaini udanganyifu huo, rais pia ameweza kutoa miongozo mbalimbali kwa watendaji wa serikali ya namna ya bora ya kuwatafutia wakulima masoko ya mazao ili kuwawezesha kunufaika na nguvu ya jasho lao. Ikumbuke kwamba Rais Magufuli mara baada ya kuona kumekuwa na mgogoro kadhaa, aliweza kutoa maagizo ya kwamba korosho yote ambayo ilikuwa kwa wakulima kule na ambayo ingepaswa pia kununuliwa basi itanunuliwa na serikali, kwa sababu imeonekana wale wafanyabiashara wamekuwa wajanja wajanja na wanataka kuwalalia wakulima kwa bei ya hasara, na akasema kwamba korosho ile itanunuliwa na serikali kwa shilingi 3,300 kwa kilo. Lakini pia swala hili la korosho ujue limekuwa kubwa sana Tanzania kwa sababu limeweza kuwaondoa mawaziri wawili kwenye nafasi zao ambao ni Charles Mwijage ambaye alikuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, na mwenzake Charles Tizeba ambaye alikuwa waziri wa kilimo. Wote hao waliondolewa kwenye nafasi zao kwa sababu rais alisikika akisema kwamba wameondolewa kwa sababu walishindwa kutatua tatizo hili la korosho dhidi ya wanunuzi, wakulima na hata kuwapatia masoko bora ambayo yangesaidia korosho zao kuuzwa kwa bei ambayo ni elekezi kwa serikali. Jitihada hiyo ya serikali imeanza kuzaa matunda ya moja kwa moja katika kuwainua wakulima, ambapo Novemba 12 mwaka huu Rais Magufuli alitangaza neema kwa wakulima. Anasikika Kingu anasema uamuzi wa rais wa kusitisha ununuzi wa zao la korosho kwa wakulima wa mikoa ya kusini kupitia kwa wafanyabiashara na badala yake serikali kuamua kununua kupitia jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ na fedha kutolewa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni uamuzi wa kihistoria kwa taifa letu. Kingu anasikika anasema pia. Anasema uamuzi huo wa Rais Magufuli umeweza kufuta mpango mchafu wa wafanyabiashara waliopanga kununua korosho hizo ghafi kwa shilingi 2500 tofauti na ile ya shilingi 3500 walionunua katika msimu wa kilimo mwaka 2017 ili kuwaibia wakulima. Anasema hatua ya Rais Magufuli ya kutoridhishwa na bei hiyo ulimfanya kutangaza bei nzuri ya shilingi 3300 kwa korosho bei ghafi. Hatua iliyoibua shangwe kwa wakulima, si wa zao hilo la korosho pekee bali kwa wakulima wote wa Tanzania. Aidha, Kingu anasema hatua hiyo ya serikali imewezesha kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 160 ambapo korosho hizo zingeweza kununuliwa na wafanyabiashara kwa bei ya shilingi 2500. Uamuzi huu pia umelenga kuwaondoa wakulima katika unyonyaji wa minyororo ya wafanyabiashara wenye nia mbaya ya nchi yetu, na ni uamuzi unaoleta tija katika kuwainua wakulima, Kingu anasema. Pamoja na kutoa pendekezo hilo la kumpongeza Rais Magufuli, Kingu pia kupitia hoja yake hiyo aliitaka serikali ichukue hatua za haraka za kutafuta masoko ya mazao mengine yakiwemo pamba, kahawa, mbaazi, ufuta, mchele na kuimarisha mpango wa kuongeza thamani ya mazao. Sasa baada ya kuwasilisha mapendekezo azimio lake hilo na mapendekezo yake hayo, mbunge huyu wa pale Singida Magharibi Elibariki Kingu, wabunge walipata nafasi ya kuchangia, kila mmoja kwa nafasi yake kadiri ambavyo muda ulikuwa unatosha kuwaruhusu kuchangia, ambapo miongoni mwa waliochangia hoja hiyo ni pamoja na mbunge wa viti maalum Riziki Huyu anatoka chama cha wananchi CUF, ambapo yeye anasema Rais Magufuli amechukua uamuzi ambao utakuwa historia katika ukombozi wa wakulima nchini. Huyu ni mpinzani ambaye ameamua kuungana kupongeza juhudi hizi za Rais Magufuli na pia kuunga mkono azimio la mapendekezo hayo ya mbunge huyo Elibariki Kingu wa CCM aliyepeleka pale bungeni. Alafu mwingine ni mbunge wa CCM anaitwa kutoka pale Nachingwea, anaitwa Hassani Masala. Naye amesema bunge kwa ujumla limefurahishwa na hatua ya Rais Magufuli na limeibua shangwe kwa wakulima wa korosho wa mikoa ya kusini kule Mtwara, Lindi na kwingineko. Kwa upande wake sasa mpinzani mbunge huyu mtata mbishi enzi tunasoma mwalimu wetu alikuwa anasema wewe ni mtukutu. Sasa huyu ni mbunge naye mtukutu anaitwa Godbless Lema, mbunge wa pale Arusha mjini. Anasema kama ambavyo ni hali kumpongeza rais ni halali vile vile kumkosoa. Mimi nitajitahidi kumkosoa. Nitajikita kumkosoa. Huwezi kuwa unatafuta uwaziri ama unaibu waziri kwa kiwango kikubwa hiki. Naisoma vizuri hii. Lema anasema kama ambavyo ni halali kumpongeza rais, ni halali vile vile kumkosoa. Mimi nitajikita kumkosoa. Huwezi kuwa unatafuta uwaziri ama unaibu waziri kwa kiwango kikubwa hivi. Biashara duniani inatengenezwa na demand na supply. Leo kungekuwa na kampuni 1000 zinazogombania kununua korosho. Unapotumia jeshi, gharama za zinazotumika kuanzia safari ni hasara kubwa kuliko faida itakayopatikana, anasema Lema. Sasa wakati Lema yeye anaendelea kusema hivyo, kuzungumza hiyo kwenye mjadala huo ama hoja hiyo, waziri wa maliasili na utalii anaitwa Hamisi Kigwangalla, yeye akaomba kumpa taarifa Lema, ambapo anasema ukisoma uchumi huwezi kuangalia demand na supply tu, ni lazima uangalie mambo mengine. Wakati mwingine hutokea serikali kuingilia. Nilipenda amalize theory zote, ndio maana kuna mifumo inayosaidia kuweka uchumi sawa, kudhibiti bei, kununua mazao, inaangalia bei zikiharibika inaweza kuingiza mazao kwenye soko. Sasa yani kilichotokea pale ni kwamba wakati Lema anaongea, Kigwangalla pale akaomba, sasa yeye ni waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla, akaomba nafasi ya kumpa Lema taarifa. Ndipo akampa taarifa, akamwambia Lema, bwana wewe kama umesoma uchumi ni sawa, lakini unapozungumza swala la uchumi huwezi ukaangalia demand na supply tu, la hasha, kuna mambo mengine unaangalia. Kwa hivyo nahisi kama hujamaliza masomo yako vizuri, nenda kasome theory zote umalize ndio uje utoe hiyo masuala demand na supply hapa. Sawa. Sasa naibu spika Dr. Tulia Ackson naye alipomtaka Lema kupokea taarifa hiyo, Lema akasema ukapambane kwanza na swala la kuzuia mashoga uwanja wa ndege pale. Ushanaelewa vizuri. Lema akamjibu hivyo kwamba we bwana Kigwangalla, nenda kapambane kwanza na swala la kuzuia mashoga uwanja wa ndege pale. Ikumbuke kwamba huyu Hamisi Kigwangalla alikuwa ni miongoni mwa mawaziri wachache ambao waliungana na Paul Makonda katika swala la kupambana na mashoga. Na yeye amewahi kuwa pia waziri wa masuala ya afya, kwa hiyo anaelewa madhara ya mashoga na nini. Kwa hiyo nadhani Lema anemlenga moja kwa moja kwamba wewe nenda kapambane kwanza na mashoga, ya mambo tuachie sisi. Lema aliendelea kwa kusema kwenye swala la korosho linaenda kuanguka kama kahawa. Haiwezekani waziri mkuu anaelekeza wateja kununua zaidi ya tani 200,000 alafu rais anasema achana na hao wateja, wanajeshi mkanunue korosho. Amesema jeshi linanunua korosho lakini halijulikani soko lake litatoka wapi. Wakati Lema akiendelea na hoja yake, mbunge wa Kasulu vijijini anaitwa Augustino Vuma kupitia CCM, yeye alisimama na kumpa taarifa Lema akisema soko la korosho lipo kubwa na litaanza na Watanzania wenyewe. Lema alipopewa taarifa ya kujibu taarifa hiyo alisema siamini, jana juzi nilikuwa nimekaa naye huyo pale kantini, ndiye aliyekuwa mstari wa mbele kusema rais amekosea. Ushaelewa kilichotokea? Lema akaambiwa sasa pokea taarifa ya mbunge wa Kasulu vijijini anaitwa Augustino Vuma kupitia CCM. Alivyoambiwa pokea hiyo, spika na naibu spika Tulia Ackson, yeye akasema huyu bwana mimi simwamini. Yaani wewe si jana tulikuwa tumekaa pale kantini alafu tulikuwa ulikuwa mstari wa mbele wewe kumsema rais kwamba anakosea. Ndicho kilichotokea pale Pale bungeni kwa wale ambao wanafuatilia kwa ukaribu. Lakini ili swala aliishii hapo tu, nachotaka nikufahamishe kwamba limekuwa ni swala kubwa. Ili pendekezo la azimio la kumpongeza rais limekuwa ni kubwa kidogo, kwa sababu limesababisha mbunge kutolewa nje, mbunge wa upinzani kutolewa nje. Si mwingine ni yule mchungaji Peter Msigwa wa pale Singida mjini kupitia Chadema. Yeye ametolewa nje ya ukumbi wa bunge wakati bunge likijadili azimio lililowasilishwa bungeni na mbunge wa Singida Magharibi CCM Elibariki Kingu la kumpongeza Rais John Magufuli kwa hatua aliyochukua juu ya kununua zao la korosho. Chanzo cha kutolewa nje kwa Msigwa ilikuwa ni hili azimio. Ilikuwa ni wakati ambapo yeye anachangia mchango wa wakati mbunge wa viti maalum CCM Jacqueline Ngonyani alikuwa akichangia katika azimio hilo huku akiwaponda wapinzani. Sasa katika mchango wake alisema wapinzani wamekuwa mabingwa wa kupinga kila kitu, kuanzia swala la makinikia na hata mradi wa umeme wa mto Rufiji. Wakati swala la makinikia wapo tulikuwa tunawaona wanazunguka hotelini huku wakipanga njama na mikakati ya kukwamisha hoja ya kutengeneza umeme wa mto Rufiji, pia walipinga. Wakati Ngonyani sasa anasema hayo, Msigwa, mchungaji Msigwa alisimama akawa anazungumza jambo lilofanya naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kumtaka akae. Huyu Msigwa akawa anakataa, hataki kukaa. Mbia kaa Msigwa, hataki kukaa. Msigwa keti, hataki kuketi. Msigwa, wewe ni mchungaji, unajua kabisa Biblia inasema tuheshimu mamlaka. Mimi nazungumza, wewe keti. Msigwa wapi? Kaa wapi? Kaa na wewe. Baada ya kujaribu kumsihi kwa muda bila mafanikio, basi Dr. Tulia Ackson, naibu spika huyu wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliamuru kutolewa nje, yani atoke nje sasa huyu bwana Msigwa atoke nje, mheshimiwa huyu toka nje, hataki, toka nje atoke. Akaita askari wale bwana wa bunge wale, njooni mtoeni huyu. Alipokataa askari wakaingizwa pale wakamtoa Msigwa na mwisho wa siku akaenda nje. Kama ambavyo unaweza kuona kwenye hizo picha hapo. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa kubwa kabisa ambayo imejiri bungeni mjini Dodoma kuhusu kikao cha 13 kinachoendelea pale bungeni mjini Dodoma. Nini maoni yako kuhusiana na hilo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari kali kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.